Tuelekee huko mkoani Iringa ambapo tarafa ya Isimani imejizolea umaarufu mkubwa sana katika mkoa huo kutokana na kilimo cha mahindi. Lakini asili ya jina Isimani inaweza kuwa ni ngeni kidogo miongoni mwetu. Inatajwa kwamba neno la Kiingereza "easy money" ni haswa ndio limesababisha neno Isimani. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga anatufahamisha zaidi.
Hapa ni mahindi yakipukuchuliwa kwa mashine nyumbani kwa mmoja wa wakazi wa kijiji cha Kihorogota kilichopo tarafa ya Isimani wilayani Iringa. Bibi Juliana Njovu mwenye umri wa miaka 90 ni miongoni mwa wazee wachache waliobaki kwenye kijiji hicho ambacho anasema amepata kushuhudia mavuno makubwa ya mahindi yaliyowavutia watu kutoka maeneo mbalimbali nchini kulima Isimani kwa kuwa ardhi yake ilikuwa na rutuba kuzalisha kwa wingi bila kutumia mbolea.
Kila mtu alikuwa anasema nakwenda Isimani kulima, anakuja kulima anapata kiasi chake anapeleka. Lakini leo hata akiwa kijana akija huko ni shida.
Betelina Makuka yeye alifika Isimani mwaka 1970 kufanya kazi za vibarua vya mashambani akitokea wilayani Kilolo, lakini alikuwa na uwezo wa kulima na kupata gunia hadi 50 za alizeti.
Wakati ule wakilima watu walikuwa wanapata mahindi, ukienda kufunja na mkono huwezi, tulikuwaga tunabeba upanga uende ukafunje mhindi.
Kwa nini limwindi lilikuwa likubwa sana?
Yalikuwaga makubwa.
Kumbe neno Isimani lilitokana na neno la lugha ya Kiingereza la Easy Money walilolianzisha wanunuzi wa mahindi wa wakati huo wakiwemo wazungu, kutokana na pesa kupatikana kirahisi baada ya kununua na kuuza mahindi. Hata hivyo, Wahehe walishindwa kutamka Easy Money na wao kutamka Isimani, neno ambalo limebaki na kusikika hadi leo.
Lakini kuna wazee wengine ambao walitoka hapa ambao walikuwa pamoja naye, wengi walikuwa wana nyumba Kihesa, Ilala mle. Zile nyumba ni mazao ya kutoka Isimani ambayo walikuwa wanapata.
Mbali na neno la Isimani, lipo neno la Kihorogota ambalo nalo limetokana na shughuli za kilimo baada ya wageni hao kufika eneo hilo na kukuta mapori na kujitwalia kisha kuanza kulima.
Kijiji hiki kinaitwa Kihorogota kwa sababu mtu alitoka mjini akaja hapa akakuta eneo liko halina watu, akaona ameokota, akaanza kuita wenza, jamani, twendeni huko bwana tukalime mashamba yako huko.
Wakazi wa Isimani wanasikitika kuwepo na mabadiliko ya hali ya hewa yaliyosababisha tarafa ya Isimani kupoteza rutuba yake, ila wana matumaini kuwa wakihifadhi mazingira, ipo siku Isimani itakuwa kimbilio la chakula kama mwanzo. Irene Mwakalinga, TBC Aridhio, Iringa.
Asante sana Irene Mwakalinga. Hata Kariakoo ilikuwa inatajwa kwamba ni Career Corps, lakini huko kutoka kwenye Izemane hadi Isimani.